Anataka kutufahamisha siku ya leo. Mambo vipi JAKWANGA?
Ba fresh vipi?
Uko vizuri?
Niko fresh.
Bwana, hapa stesheni wanasemaje wana michezo?
Stesheni sasa hivi kipindi hiki cha usajili. Kwa hiyo mambo mengi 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 mengi. Lakini mwisho wa siku tusubiri nini ambacho hawa viongozi wetu watatuletea kwenye timu zetu.
Tajiri amejitokeza bwana, tajiri ameibuka. Umemsikia tajiri?
Mimi nimefurahi. Mimi nimefurahi kwa jibu wale ambao wale wameweza kusema. Sababu hapo amesema kwamba tajiri atoe pesa. Yeye amesema toka 2018 ametoa shilingi ngapi? Bilioni 87. Nimesikia baadhi ya wachambuzi wa wadau mbalimbali, oh, kwa nini aseme zile hela ambazo ametoa, aseme zile hela ambazo zilizoingia?
Faida.
Sio kazi yake. Klabu ndio ije na financial kwa mwaka shilingi ngapi imepokea. Yeye amesema zile zake ambazo ametoa sio za klabu imeingiza, zile ambazo klabu yeye ametoa kama mfadhili. Wawekezaji bado, serikali timu jembe bado. Yeye zile amesema zile ambazo yeye kama yeye katoa kama yeye ana haki ya kusema. Tena bado mimi namshauri bado zile hela bado
Yaani bado ndogo.
ndogo sana zile hela.
Bado tena unamsema tajiri?
Sasa kama bilioni 87 Ahali ndio bajeti yake ya msimu, si ndio? Yeye ametoa miaka mingapi? Amesema miaka 7.
Miaka 7. Milioni 87 bilioni.
Mimi namshauri aendelee kutoa, bado hela. Hela bado, timu inahitaji pesa, mpira unahitaji pesa,
Kwa hiyo ndugu yangu JAKWANGA kwamba hiyo pesa haitoshi.
haitoshi bado. Tena hiyo atoe miaka hiyo miwili, atoe miaka miwili, atoe miaka miwili.
Yaani bilioni 87 atoe kwa miaka miwili.
Simba ndio tufika pale kwenye kilele cha ubora. Kwa mimi nimuombee dua Mungu aanze kumpa afya njema, aendelee kui support Simba mpaka pale huu mfumo utakapo kamilika.
Lakini wadadisi wa mambo wanasema ni kama tajiri analalamika hivi na anaonekana kama hela yake imepotea kwa wekundu wa Msimbazi.
Mimi siku moja nilimsikiza mtu mmoja anaitwa Paul Scholes. Si ndio? Wakati anamdiscuss tajiri wa Chelsea, akasema kwenye klabu yenu mkibahatika kumpata chizi mpira, huyo mtu sio wa kumwacha. Sababu mpira sasa hivi unahitaji pesa. Ona juzi finali ya PSG na Chelsea, huku tajiri huku tajiri, si ndio? Ani yuko wapi Arsenal? Yuko nje, timu yake haina tajiri. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wa Simba, si ndio? Yaani huyu Mo huyu tumpiganie aendelee kuisupport Simba. Hao wengine hawa sio kazi yao. Si umeelewa sijui? Wengine hao kazi yao kutia utambi. Si ndio? Ili moto uende kuwaka. Mimi namwombea dua aendelee kuisupport Simba mpaka pale mfumo utakapokamilika.
Baada ya Mo Dewji kusema kwamba ameweka bilioni 87 mpaka hivi sasa kwa hiyo miaka 7. Wewe unaona hiyo bilioni 87 wameitendea haki Simba Sports Club kama mwekezaji?
Yeah. Ukiangalia hata rekodi takwimu zinaonyesha ndani ya miaka 7 amecheza robo finali takribani 4, si ndio? Nusu finali karibuni moja nafikiri mpaka finali. Kwa hiyo ile hela imeenda imelipa, ile imelipa. Kama miaka 7 timu imeingia robo finali, je, miaka 10? Kwa mimi ninachosema, si ndio? Hela imelipa. Ila tu huyu Mo amewajibu wale maskini kama mimi. Mo kajibu wale maskini kama mimi.
Wengine unamlinganisha na GSM na kusema kwamba mbona GSM hatoki hadharani na kusema kauli kama hizo. Ye kauli yake ni Yanga bingwa, lakini Mo Dewji amekuwa kama mtu wa malalamiko na hela zake.
Ipo hivi. Maisha ni mfumo, si ndio? Maisha kila mmoja na mfumo wa utaratibu wa maisha yake, si ndio? Wewe ushawahi kumuona bosi wa Manchester?
Mimi sijamuona.
Ushawahi kumuona bosi wa Arsenal? Lakini Abramovich
Anaonekana.
na anasema wale Mansuri anakanika na anasema wakati Man City kwenye mwaka wa 3 wale wanakuja na financial, sisi wanasema tumepata hasara kwenye klabu yao, lakini sasa hivi anapata faida. Kwa hiyo huo ni mfumo tu, mwingine anasema mwingine anasema. Sasa GSM pale Yanga sio mwekezaji, pale ni mfadhili, ana haki ya kusema au kusema. Kwa mimi siwezi kumshauri aseme au aseme, na maisha hayalingani.
Sababu wewe umekula bata, mimi ni bata, utafeli kaka. Utafeli.
Tuhamia kwenye usajili. Kwenye eneo la usajili bwana, wekundu wa Msimbazi sasa hivi ni thank you ndo zimetawala. Thank you zimeshatolewa nyingi sana. Mwamba Fabrice Ngoma tayari ameshapewa thank you. Lakini ukija huku kwa Okejepha naye yuko kwenye kiungo cha kati naye kapewa thank you.
Yes.
Hussein Kazi kapewa thank you. Na Aishi Manula naye pia amepewa thank you. Ukiangalia thank you ni nyingi sana zimetawala pale wekundu wa Msimbazi. Kwenye upande wa sajili bado ni kimya. Hii haiwapi hofu nyie mashabiki wa wekundu wa Msimbazi?
Kama klabu imeamua kuwapa thank you wachezaji, na maana umeona watu hawa ile haja ya klabu hawajafika. Mimi napongeza. Si ndio? Mimi napongeza. Ina maana hapa kuna watu ambao wanakuja, si ndio? Aidha zaidi ya wao. Lakini mpira pia ni kamari, usajili, si ndio? Unaweza huyu kumtoa akawa bora na anakuja kama ni bora zaidi, kumbe si kile ambacho naamini, si ndio? Lakini maisha ya mpira ndivyo yalivyo.
Tunajenga timu alafu msimu unapoisha tunaondoa wachezaji wengi.
Kwanza nikwambie, hela mpira haina hasara. Hela ya mpira haina hasara.
Pesa ya mpira walisikika Gwambina na mfadhili wao wa Gwambina akisema kwamba amepata hasara.
Yule hela alikuwa hela ana.
Yule alikuwa hela.
Hela ana. Njoo na hasara, si ndio? Njoo na hasara ya klabu, si ndio? Wapi umefika? Si ndio? Wapi umefika? Mo anasema hasara amefika, timu imeingia wapi? Timu imeingia nusu finali, timu imeingia finali. Huyu akisema sisi hasara, sisi tunamuelewa kwa mazingira hayo. Lakini wewe timu ipo Premiership, ligi kuu ipande, unasema hasara? Hapana. Hasara timu imefika nusu, hasara timu imefika finali. Sisi tutakuelewa.
Timu ikifika finali ndo hasara. Kwa nini?
Sio malengo kuchukua taji.
Malengo ni?
Si ndio? Hawa wawekezaji hawa, si Adidas, Nike, hawaji kwenye timu yako, si ndio? Kama timu yako haifiki kwenye target ya klabu bingwa au shirikisho. Hama anakuja unataka kampuni yako ya Adidas, si ndio, ikupe jezi, deposit yake ni kubwa. Sasa kama una nje huko financial, nani anakuja kuweka hela kwenye jezi yako? Lazima tutengeneze misingi kwanza. Klabu itambulike na watu, fanye vizuri, hata wanakuja wawekezaji.
Nadhani hizi zinazosikika hivi sasa unazisikia vizuri kwamba Young Africans anashinda dili nyingi sana sokoni ambazo ni dili ambazo Simba naye pia alikuwa akizigombania. Kama Balla Conte inasemekana Simba ndio alianza mazungumzo na mchezaji huyo, lakini Young Africans nguvu ya pesa ndio imemchukua mchezaji.
Mimi naamini mimi mlaza kwenye mpira na zaidi ya miaka 30. Si ndio? Nakumbuka dili la Michael Obi akwenda Manchester United, Chelsea kaja wakafaje? Akampitia. Mtu mmoja anaitwa Baba Tofu. Sio kwa na Spurs. Sio Ferguson kaenda kampitia. Kwa mimi shangai. Lakini je, unamtumiaje huyo mchezaji? Kweli ulikuwa na mahitaji naye? Ferguson kamchukua Baba Tofu, Chelsea kamwacha, kamchukua Chicharito. Sio Baba Tofu kaja akaondoka. Hakumtumia. Kwa hiyo hizi dili kwenye mpira she zipo, sisi hatushangai sana sana.
Akiwatishi wana Msimbazi.
Mtu ambaye anapiga kelele kuhusu hiyo, huyo mtu mtoto wa juzi mwaka 2000.
Anawatisha. Wanawatisha nyie.
Hadi kumpia ulipo. Si huyo Ngoma. Sasa kwenda Yanga. Si ndio? Akaenda Yanga. Si ndio Simba kaja chukua.
Airport wakamchukua.
Kwa hiyo ni maisha ya mpira kaka, wala sishangai. Wala sishangai.
Shukrani sana.
Asante sana.